Mtazamaji wa KidaniStars, bwana, sakata la mashabiki wa Young Africans kuwafanyia fujo mashabiki wa Simba limechukua sura mpya baada ya hii leo uongozi wa klabu ya Simba kutoa tamko rasmi juu ya kile ambacho kimetokea. Kupitia katika ukurasa wao wa Instagram wameweka taarifa ambayo ilikuwa inasomeka kuwa: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba kwa mara nyingine inasikitishwa na inakemea vikali kitendo cha baadhi ya mashabiki wa timu ya Yanga kuwapiga mashabiki wa Simba waliohudhuria mchezo kati ya Yanga na Mtibwa uliofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro tarehe 27 Septemba 2020. Matukio ya mashabiki wa Simba kupigwa, kuchaniwa jezi na kudhalilishwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga yamekuwa yanajirudia katika kipindi hiki kifupi. Hii ni ishara kwamba bila hatua kali, madhubuti na za haraka zinazoenda zaidi ya kutoa taarifa kwa umma kuelezea masikitiko, tabia hizi zitajikita mizizi na kuonekana ni mambo ya kawaida katika mpira, na tabia hizi hazipaswi kuvumiliwa kwa kuwa zinahatarisha umoja, amani na utulivu katika nchi yetu na zinajenga sifa mbaya duniani kwa soka letu. Kwa kuzingatia haya, klabu yetu imechukua hatua zifuatazo. Moja, tumeongea na kaimu katibu mkuu wa Yanga wakili Patrick Simon kumwelezea masikitiko ya klabu ya Simba kuhusu matukio haya. Tumekuwa na mazungumzo mazuri ambapo nimemkumbusha kuhusu wajibu wa viongozi wa klabu za soka kudhibiti vitendo vya mashabiki wao wawapo mpirani kote duniani, na katika kanuni mbalimbali za TFF, CAF na FIFA na hata katika kanuni za uendeshaji wa ligi yetu, klabu zimepewa wajibu huo, na pale klabu zinaposhindwa kutimiza wajibu huo, ipo mifano mingi duniani ya hatua stahiki zilizochukuliwa dhidi ya klabu husika. Nina imani kwamba wenzetu wa Yanga, kwa kuzingatia kwamba matukio haya yanajirudia, watachukua hatua mwafaka. Namba mbili, tumeandika barua rasmi TFF kuelezea masikitiko yetu na kupendekeza hatua za kuchukua. Vyombo vya ulinzi na usalama vina nafasi yake, lakini pia TFF na bodi ya ligi nazo zina nafasi yao na zina wajibu wa kuchukua hatua na hazipaswi kukwepa wajibu huo. Tunatarajia kwamba hatua zitachukuliwa haraka. Kwa niaba ya klabu, napenda kuwasihi mashabiki wa Simba watulie wakati uongozi wa klabu unatumia njia na mamlaka rasmi ili kulinda hadhi na heshima ya klabu yetu na soka la Tanzania na kulinda utu wa mashabiki wetu. Tunawaomba mashabiki wetu wasichukue hatua zozote za kulipiza kisasi wala wasifanye fujo ya aina yoyote dhidi ya mtu yoyote. Sisi kama klabu, kama ilivyo kwa Watanzania wote, tunao wajibu wa ulinzi wa amani na utulivu wa nchi yetu na umoja, upendo na mshikamano miongoni mwa wananchi wa Tanzania. Tusingependa kabisa ushabiki wa soka uwe chanzo cha chuki, mifarakano na uvunjifu wa amani katika jamii. Simba itaendelea kuwa klabu ya mfano kwa ubora wa mpira wetu ndani ya uwanja na nidhamu na ustaarabu wa mashabiki nje ya uwanja. Imetolewa na Barbara Gonzalez ambaye ndiyo CEO wa Simba Sports Club. Mtazamaji wa KidaniStars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usisahau kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama KidaniStars.